Mambo?
Poa, habari?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Pareto Mackenzie.
Paleto Mackenzie, vipi umeshaimba humo ndani?
Na aise, ndugu yangu nimeimba, lakini kilichotokea, kwanza Shilole kanambia wewe kijana unavuta bangi, nikamwambia hamna. Leta namba ya kaka tuhakikishe. Bahati mbaya kakangu hapatikani bwana. Hatari sana.
Okay, hebu tuambie kiufupi, umetoka humo ndani, umeambiwa unavuta bangi. Humo ndani kukoje?
Aise, mle ndani ni hot ndugu yangu. Kwanza mimi kabla ya kuja hapa nilijua kabisa kwamba nikikutana na akina Salama, akina Shilole lazima nijiandae. Kwanza Salama waga anauliza, wewe kijana una kazi? Akiona umeimba vibaya ukisema bana mimi nachunga ng'ombe, ndugu yangu achunge tu ng'ombe. Kwa hiyo mimi nikatafuta kazi ya kuuza ubuyu. Nikasema ukiniuliza na kazi nitakuwa nauza ubuyu. Lakini japo hawajaniuliza, lakini naona tu nitaendelea kuuza ubuyu. Japo mimi nilitamani niende Dar es Salaam kwanza nipande pipa, si unajua? Hapo ndo wahudumu.
Kwa hiyo kwanza ni mziki wa aina gani ambao unaimba kabla ya kuanza kwenda Dar es Salaam?
Mimi kwa kweli ni gospel pamoja na R&B nzuri nzuri ndo nazofanya.
Okay, hebu kabla hujafika hapa ni jaji gani ambaye ulikuwa unamhofia zaidi? Maana mle ndani kuna majaji wako wanne kama sikosei, sijui watano. Ni nani jaji gani ambaye amekutoa sana kijasho?
Yani mle Salama ndugu yangu na Shilole. Isi hatari sana. Japo Shilole nilijua kabisa kwa sababu yeye anauza chakula bana, mambo yatakuwa mtelezo, lakini kilichotokea noma sana ndugu yangu. Japo nilikuwa namhofia Master J, mtu wa key, anakuambia imba kwenye key. Madam Rita ni madamu wa makumbatio, anakukumbatia kama kawaida ukiimba vizuri.
Okay.
Sasa ila leo kani surprise Shilole Shishi Food.
Okay, kwa hiyo ni mara ngapi wewe kushiriki?
Mara ya kwanza. Na nimefurahi sana kuvaa 28 0028.
Mara ya kwanza. Aha.
Najua hatari sana.
Okay, huu ni msimu wa 14 na kama ambavyo umeshiriki umesema ndo mara yako ya kwanza.
14. Ndio.
Lakini umeambiwa wewe unahisi kama uendi Dar es Salaam, si ndio?
Yani kwa kweli ndugu yangu mimi niseme tu kweli siendi Dar es Salaam. Labda tu miujiza. Au unaweza ukanipa hela hapo nikapanda pia, si unajua?
Kwa hiyo umejipangaje tena kwenye msimu ambao unakuja?
Mimi najua msimu unaofuata mimi ndo Dar es Salaam nitakuwa kwanza kwenda. Kuna vitu naenda kufanyia mazoezi.
Utakuwa wa kwanza.
Si unajua tizi la kutosha hapo. Lazima Dar es Salaam niende bana.
Okay, sawa, yawezekana umeonewa.
Hiyo haipungui.
Hebu tupe akapela kidogo ili tujue na sisi wanaotutazama hivi sasa wanaweza wakakupigia kura wakakurudisha tena humo ndani ukaenda Dar es Salaam. Hebu tupe akapela kidogo.
Ya kile kile nilichokifanya kule au kingine kipya.
Ya utakachokipenda wewe.
Ngoja. Nitakachokipenda. Ngoja sasa nikupe hapa. Niliyoifanya huko ni hii hapa moja. Sitaki chelewa, sitaki kupoteza muda, nataka niende sawa na majira yako. Si unaona hapo karuza eh? Yani hapo ndio ilikuwa mwanzo wa masaa.
Aisee ameshiriki lakini kawa jaji mwenyewe na amejiona kabisa kwamba Dar es Salaam aende, lakini hii haijakuvunja moyo kwa namna moja ama nyingine.
Sijavunjika moyo. Alafu mimi si unajua mtu wa fashion. Si unaona hapa nimevaa Simba na Yanga nini? Maunyama ya kutosha.
Kwa hiyo kati ya hizi mbili wewe ni Simba Yanga?
Mimi ni vyote vyote. Leo nakuta Yanga, kesho Simba. Alafu si unajua mimi kwenye fashion, mtu wa fashion, mimi na design hawa watu wa mama ntilie. Mama ntilie. Kwa hiyo mimi kwenye soko sasa hivi nashindana na Madam Rita pamoja na Jux. Kwa vizuri sana.
Okay, neno moja kwa washiriki ambao wanaendelea lakini na watu ambao wanakutazama.
Aisee, kwa kweli mimi niwaambie, ukija kwenye mashindano usipanie, acha mazoezi kabisa, kunywa maji vizuri, acha mazoezi siku ya interview au siku ya kushiriki. Ndugu yangu kaa vizuri. Kilichonitokea mimi utakiona ni balaa. Kama hii VOT maana yake nini?
Yeah, hii ni VOT Media, Voice of Tanzania. Ni ukiingia pale YouTube, ukisearch pale VOT Media unatupata, na Instagram pia inapatikana.
Itapatikana. Sawa. Hivi samani wewe kama ushapanda ndege ndugu yangu, wewe huduma anaongea Kiswahili, Kiingereza au Kisukuma?
Yeah. Awali wao wanaongea Kiingereza.
Kiingereza peke yake.
Asante bwana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.